Mimi hayo mwanangu hajaniambia, yaani sijaambiwa chochote kuhusu hili jengo.
Toka nje ya nyumba kistaarabu.
Sisi hatuna sehemu ya kwenda.
Wiki moja wanangu. Hivi Zuu anaweza akanifanyia hivi kweli? Hapana.
Bwana Sengoto, nadhani nyumba ndio hii, kila kitu umekiona. Kuna mabanda yale, unaweza kufuga kuku, pia garden hapa. Yaani ni marekebisho madogo madogo tu mimi nadhani. Sasa tusoge kwanza huko kwenye kivuli tajiri. Kama ulivyoona, marekebisho madogo madogo kama wavu, unaweza ukatoa kaka aluminium, sawa? Odi. Odi.
Karibu.
Asante mama. Umeona? Marekebisho madogo. Huu Mjerumani, tofali hizi za Mjerumani. Ili lenyewe.
Hapa ni marekebisho yalikuwa.
Karibuni baba.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Karibuni ndani.
Asante sana mama. Kitu cha kwanza kabisa, samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Kwa majina naitwa Joshua Mwambopo, natokea katika kampuni ya Sayuki Tunakopesha Limited. Mimi ni wakala wa majengo kutoka hiyo kampuni, sawa? Sasa basi, anayejulikana kwa jina la Mautanga Abduli alikuja kukopa pesa katika kampuni yetu na ikatumika kujenga hili jengo. Hivyo basi, wiki moja kabla nadhani tuliweka matangazo nje, uliyaona eh?
Mabango nje niliyaona, lakini sikujua kama ni mabango ya nyumba hii.
Kikubwa nashukuru uliyaona. Sasa basi, yale matangazo mhusika ndo mimi, na hapa kuanzia leo Mautanga Abduli sio mmiliki tena wa hii nyumba, na hii nyumba mmiliki wa sasa anajulikana kwa jina la Sengoto Dumani.
Mimi hayo mwanangu hajaniambia, yaani sijaambiwa chochote kuhusu hili jengo. Sijui unanielewa. Sasa unaponiambia wewe hivyo, mimi nashangaa.
Nadhani nilichoongea umenisikia vizuri na wewe ni mtu mzima. Hivyo basi tunakupa wiki moja utoke katika nyumba na hauruhusiwi kubeba kitu chochote zaidi ya nguo tu basi.
Wiki moja wanangu.
Samahani sana kiongozi, ni changamoto katika kazi zetu. Walivyokuja kukopa pesa kule, sawa, walikopa wana furaha, wana shauku hivyo. Kwa hiyo hii haituhusu, tuendelee kukuonesha, niendelee kukuonesha.
Tunamwacha huyo.
Hii haituhusu. Walivyokuja kukopa pesa hakuzimia, ila kwenye kudai pesa zetu wanazimia. Nadhani tunaweza kuendelea kuangalia nyuma. Achana na hii, haituhusu. Mind your business. Umeona hapa? Hapa unaweza ukafanya parking na pale kama nilivyokuambia unaweza ukafanya mabanda ya kuku.
Ndio. Sasa.
Unaonaje mjengo? Unaonaje mazingira?
Mazingira hapo vizuri.
Yako vizuri?
Hapo vizuri zaidi. Na huku ni paka pale, paka
Mpaka pale kwenye makuti yale ndio fence yake.
na huku paka kule. Sawa.
Mpaka kwenye ukuta pale.
Basi sawa, naomba unionyeshe mipaka ya nje pia.
Sawa, haina shida.
Ya nje.
Ni wewe tu.
Sawa. Sema yule mama.
Kiongozi, twende. Afu pia usisahau kuja ofisini kusaini.
Mzigo upo ndani ya dela.
Usisahau kuja ofisini. Umeona pale kwenye ule msusi, si msusi pale na pale kote kwako hapo.
Okay.
Lote eneo lako uji mwae mwae.
Sawa. Basi nashukuru kiongozi, nashukuru sana.
Afu umeoa? Umeoa? Na dada yangu yupo tu nyumbani pale toka malize chuo.
Nimeoa na nataka kuongeza mke wa pili.
Basi, sawa. Shukrani sana.
Na kama kaweza kumtoa mtoto wako au mume wake, shoga yangu itakuja kwako safarini, wewe utatoka kwenye nyumba ya mtoto wako. Hii shoga yangu, hebu zinduka dada, zinduka, hii nyumba mtaikosa. Upo nyumba utaikosa, mtoto unamkosa. Haya, utaenda wapi? Warudi kijijini? Shoga yangu, kijijini kuna kuhusu.
Na hapa mjini kila mtu na familia yake, utaenda kuomba msaada kwa nani?
Hivi Somo anaweza akafanya hivyo kweli? Kwa sababu unaona akatubu mwenyewe.
Umemzaa wewe.
Kaomba misamaha mingi.
Umemzaa wewe.
Na saa hizi kaka.
Salama dadangu, mambo?
Poa, samahani. Nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Shida gani dadangu?
Nilikuwa na shida na nauli. Unisaidie ili niweze kurudi kijijini kwetu Njoro.
Kwani umetokea wapi?
Mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani. Kwa bahati mbaya yule bosi akanifukuza. Na sina hela wala sina sehemu nyingine ya kwenda.
Siku hizi kuna utapeli mwingi sana dada. Mbona kama unanitapeli fulani? Ndio wezi wenyewe wenyewe.
Hapana kakaangu. Naomba tu nisaidie. Yaani hapa nimekwama, sina pa kwenda na sina nauli.
Mimi sina msaada wa kusaidia kabisa. Nenda katafute msaada mwingine mbele. Mimi siwezi kusaidia.
Nakuomba kakaangu nihurumie.
Hapana, nyinyi ndio matapeli wenyewe. Nenda. Mimi siwezi kusaidia.
Sema ukweli, ulikuwa wapi?
Baraka, kwa sasa hivi sina cha kukwambia. Mama, naomba niende nikapumzike japo dakika 20, maana yaani siwezi kuongea chochote. Labda mpaka nipumzishe akili yangu.
Zuu, umepatwa na nini? Naomba uniambie. Yaani ni changamoto. Mwanao kila siku alikuwa anakulilia. Kila siku ananipa changamoto za kuniuliza maswali kuhusu wewe. Sina cha kumjibu mtoto mdogo kama huyu.
Haya, umekuja unasema wewe haupo sawa, sijui ukapumzike. Kwa nini usiniweke wazi?
Tanisamehe.
Bibi, kwani mama kawaje?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Ngoja apumzike, akiamka atatuambia shida ni nini.
Alishazoea kuniacha tangu nikiwa mdogo. Kwa hali hii hakuniacha kwa bahati mbaya.
Habari.
Salama.
Mwambopo. Mbona mimi kama sielewielewi? Uliniambia unawapa wiki 2 au wiki 1 watoke humu ndani ya nyumba. Sasa mpaka sasa hivi mbona hawajatoka? Au mnataka kunirudishia hela yangu?
Kwanza kabisa kiongozi, samahani kwa hilo. Niwie radhi sana. Na kama nilivyokuambia siku ile kuwa hii nyumba ni mali yako, tena mali yako ya halali kabisa kabisa. Mama, mlivyokuja kwetu kukopa pesa, mlikuja mnatabasamu, mnabashasha. Sasa leo hii muda wa kulipa mnaumwa. Sikiliza mama, toka nje ya nyumba kistaarabu.
Sisi hatuna sehemu ya kwenda.
Tena wewe ukome, usiingilie mambo ya watu wazima. Umenielewa wewe? Wewe hata ubaba wa shingo hoja kutoka. Kwa nyamaza kimya. Kistaarabu, toka nje.
Sina pa kwenda baba.
Naona navyoongea kistaarabu hatuelewani.
Naombeni msaada wenu.
Sasa nisikilize vizuri. Toka nje ya nyumba.
Sina pa kwenda jamani. Nioneni huruma. Sina pa kwenda.
Unatoka nje utoke? Toka nje, toka nje. Toka nianze na wewe.
Jamani.
Kiongozi samahani, saidia. Inuka wewe uelewi. Wewe.